Katika dunia ya leo, sawa, ni lazima tukubali kwamba vitu kama kucheat, ulaghai kwenye mahusiano, kutoka nje ya mahusiano, hivyo ni vitu ambavyo vitatokea. Yaani kwa zaidi ya asilimia 99 unapoingia kwenye mahusiano na mtu, wewe jiwekee hivyo vitu vitatokea. Sasa kwa nini unajiwekea hivi? Jiwekee hivi ili usije kujiua. Hii ni kwa faida yako, kwa sababu vikitokea unakuta mtu anapata mshtuko. Sasa wewe unaishi kwenye mazingira ambayo unawaona watu wanachiti, unaona watu wanatembea na watu, tena mtu yuko kwenye ndoa, mtu yuko kwenye mahusiano yake, amepewa kila kitu, lakini bado unamuona anatoka nje ya yale mahusiano na mtu mwingine. Wewe unafikiria wewe una uspesho gani? Wewe una upekee gani hadi isikutokee wewe? Sasa kujiepusha na kuja kujiua, kupata msongo wa mawazo, kwenda resi, kupata matatizo ya afya ya akili, hivyo vitu wewe jiwekee kama ni vitu ambavyo wewe vinaweza vikaja kukutokea kwenye mahusiano yako. Wewe sio malaika. Yaani wewe sio kwamba una tofauti kubwa sana na watu 669 huko ambao wametokewa na hivyo vitu. Kwa hiyo maisha yanabadilika, vitu vinabadilika. Sasa hivi kumfikia mtu ni rahisi, yani kumshawishi mtu ni rahisi. Mtu akioa au akiolewa bado anakuwa na simu, bado anaingia kwenye mitandao, bado anaviona hivi vitu. Mtu mwenyewe akiamua kutulia, sawa, yaweke mpira chini, afanye maisha, kichwa kitulie, ni sawa. Lakini kama si hivyo, kwa sababu wewe huwezi ukamfanya mtu atulie, aamue kabisa sasa asilimia 100 awe na wewe tu. Kwa hiyo wewe unachoweza kufanya ni nini kwa usalama wako? Weka asilimia kadhaa za kwamba huyu mtu ana uwezekano wa kunisaliti, yaani huyu mtu si malaika. Sasa ukijua hicho kitu haitatokea hata siku moja ujiue. Ukijua hicho kitu haitatokea siku moja umpige mpenzi wako kwenye mahusiano hadi umuue uende jela. Ikitokea utajua tu kwamba ni kitu ambacho mimi nilikitegemea, ni kitu ambacho duniani kinatokea.